Ya awamu ya tano ilianza kutimiza ndoto ya Mwalimu Nyerere, ndoto ya waasisi wa taifa hili ya kuwa na nchi ya viwanda. Tunaweza tukawa na Tanzania nzuri yenye amani, yenye neema, lakini viwanda vinasaidia ajira, vinasaidia kutengeneza bidhaa mbalimbali kwa wananchi. Sasa katika awamu hii tulidhamiria kwamba tuchagize Tanzania ya viwanda. Sasa leo siko hapa kuwaambia tumeanzisha au tumesajili au tunajenga viwanda vingapi. Hizo takwimu mnazifahamu kwamba tuko zaidi ya viwanda 3,000 ambavyo vimesajiliwa, na hii watu wasipotoshe. Hatujasema viwanda 3,306 vimejengwa. Viwanda 3,306 vimesajiliwa, vipo ambavyo vimeshajengwa, viko ambavyo vinaendelea kujengwa na viko ambavyo vimekamilika, na wengi ni mashahidi kwamba mara kadhaa viongozi wetu wamezindua viwanda hivi na vinaanza kutoa bidhaa. Lakini iko hapa kuwathibitishia kitu kimoja kwamba tunapozungumzia Tanzania ya viwanda tayari imeshaanza kuonekana. Kwa mfano, Tanzania tayari sio historia tena. Tunaunganisha matrekta aina ya Ursus na wakulima wengi wameanza kuyanunua, yanawasaidia kwenye shughuli zao. Yaani leo Tanzania ukizungumzia viwanda tena sio historia, sio story. Vitu vinaonekana. Lakini pia ukiacha matrekta, Tanzania tumefika hatua ya kuzalisha vigae. Hayo ndio matrekta tuko tunasema. Lakini Tanzania leo baada ya miaka mingi ya kuagiza kutoka nje, tunazalisha vigae katika nchi hii, na kama mnavyoviona ni vya kisasa kabisa. Zamani ulikuwa ukienda kununua vigae unatajiwa nchi, siwezi kuzitaja hapa, si ndio? Hichi bwana cha nchi fulani. Sasa vyote tunavyoviona hapo ni made in Tanzania. Tanzania ya viwanda tayari inaonekana. Tuna kiwanda cha dawa za binadamu kimeshaanza na vingine vingi vinakuja. Hivi ni vile vikubwa vikubwa. Lakini Tanzania leo tunazalisha juisi mbalimbali, mnafahamu hili, na kwa kutumia kabisa mazao asilia ya Tanzania. Hiki ni kiwanda cha Bakhresa, wengi mnakifahamu. Hoja yangu ni kwamba katika miaka hii mitatu kile kitu kinachotamkwa tamkwa tu viwanda viwanda viwanda, kwa Tanzania sasa unaweza kwenda sehemu na ukaona, na yajayo niwahakikishie yanafurahisha. Juzi tulikuwa na maonyesho karibu wiki hivi ya viwanda pale Kibaha. Kama mliweza kutembelea unaweza ukaiona pia Tanzania ijayo. Siwezi kusema leo, lakini Tanzania miezi michache au miaka michache ijayo kuna aina ya magari si yataunganishwa Tanzania, tutatengeneza hapa Tanzania, na sio yale mengine, ni magari hasa ambayo kila Mtanzania anaweza kununua. Ukienda pale kwenye yale maonyesho utaiona Tanzania ijayo. Kwa hiyo tumewahimiza pia wenzetu walioandaa yale maonyesho yawe kila mwaka. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba Tanzania ya viwanda imeanza kuonekana, lakini kuna ajira ambazo zimeshapatikana kutokana na viwanda. Kuna Watanzania takriban 26,000 wameshapata ajira kutokana na vile viwanda ambavyo vimeshaanza kazi. Kwa kifupi, nchi inakwenda.